Ya video ambayo watu mpaka sasa hivi bado wanajiuliza ni video ya Harmonize aliyoiposti kwenye Insta story yake na KAJALA Masanja naye aliyoiposti kwenye Insta story yake wakiwa kwa Martin Kadinda. Kama mnavyomjua Martin Kadinda bana, kazi yake hana kazi ndogo, hana shughuli ndogo bana. Wawili hao wameposti video hiyo wakiwa ofisini kwa Martin Kadinda. Mange Kimambi bana akaja na kutusanua ya kwamba Mange Kimambi bana amezungumza ya kwamba wazungu wanakuambia love is in the air. Sisi Waswahili tunasema penzi limekolea nazi. Mimi naona hata muda hauendi, tuone hicho wanachofanya leo. Mange Kimambi bana anakuambia yeye anaona muda hata hauendi ili waone hicho wanachofanya leo kati ya KAJALA Masanja na Harmonize bana. Ikumbukwe leo pale Serena Hoteli kutakuwa na jambo lao. Inasemekana za ndani kabisa, inasemekana ni kwamba leo ni siku ya engagement, siku ya wawili hawa wanavalishana pete za ndani. Sasa hizo ni wawili hawa bana wanavalishana pete ya uchumba bana, maandalizi ya ndoa bana. Je, wewe mpenzi msikilizaji unayo kadi au kuna jirani yako ambaye amepatiwa kadi na Harmonize Harmonize bana? Video hiyo bana tuliona tukusogezee ili uendelee kushare mawazo, si mimi na wewe bana. Video ya wawili hao ambayo imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wakaanza kusema paka Mange Kimambi bana amezungumza ya kwamba anaona muda kama hauendi. Check video hii hapo, alafu kisha tunarejea ili tuweze kusoma komenti za wadau. Wadau walikuwa wameanza kuzungumza komenti zao, kila mtu aliweka mawazo yake safi kabisa, ambayo tutaenda kupita kwa moja baada ya mwingine kutoka kwenye page ya Mange Kimambi. Kama huyu hapa alisema, da kweli penzi, da penzi limekolea nazi hadi raha jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema, jamani, kama kuna mwanaume ambaye anaweza kunionyesha mapenzi kama Harmonize anayomuonyesha KAJALA, naomba aje anioe. Nipo tayari bana. Yupo tayari kama kuna mwanaume ambaye anaweza kumuonyesha mapenzi kama Harmonize anayomuonyesha KAJALA Masanja, huyu yupo tayari, yani yupo tayari muda huu. Lakini huyu hapa, hongera bana. Hongereni kwa kufikia hatua hii, hongereni kwa kufikia hatua hii. Tuliwabeza sana, hatimaye hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lakini huyu hapa alikuja akaandika ya kwamba KAJALA umemfanya nini Harmonize bana? Umemfanya nini Harmonize? Hakika mganga wako ni noma. KAJALA bana, umemfanya nini Harmonize? Hakika mganga wako ni noma. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hiyo ni kiki ya wimbo. Hiyo ni kiki ya wimbo. Kama ni kiki watatukela sana. Hiyo ni kiki ya wimbo bana. Kama ni kiki watatukela sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba huyo kaoshwa na maji ya iliki. Huyo kaoshwa na maji ya iliki, sio akili zake hizo, eh? Kwa Harmonize bana, sio akili zake jamani, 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 wabongo jamani, sio akili zake hizo bana. Lakini huyu hapa ongeleni bana wawili hawa, ongeleni wawili hawa bana. Lakini huyu hapa alikuja, wow, mnapendeza sana, mapenzi ndo hayo sasa, sio haya ya kwetu. Mapenzi yako ni yapoje bana? Mapenzi ndo haya bana, sio haya ya kwetu. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba nawapa miezi 2 tu mtakuwa mmeachana. Anawapa miezi 2 tu mtakuwa mmeachana. Lakini huyu hapa mwingine alisema pete hiyo kwio, pete hiyo kwio, pete hiyo kwio jamani. Lakini huyu hapa mpaka tuhesabiwe sensa. Kama mtakuwa pamoja labda sio mimi. Mpaka tuhesabiwe sensa kama mtakuwa pamoja labda sio mimi. Tunzeni hii caption bana. Joyce bana nasema mpaka tuhesabiwe sensa kama mtakuwa pamoja. Labda sio yeye. Tunzeni hii caption. Na sisi tunatunza. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema kwamba wow, wow, wow. Mnapendeza sana jamani, tulimisi vitu hivi muda mrefu.
Wow, napendeza sana, tulimisi vitu hivi muda mrefu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hakika wawili hawa bana, acha Mungu tu aendelee kuwabariki, maake hapo kwanza ni cheke. HARMONIZE alivyokuwa anabembeleza vile angekataliwa, da, ingekuwa aibu kubwa sana. HARMONIZE bana, kipindi unabembeleza ungekataliwa ingekuwa aibu kubwa sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hakika wawili hawa bana wamebarikiwa. Hakika wawili hawa bana wamebarikiwa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba aliwachum tu. Mpenzi msikilizaji, hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana, kuhusiana na KAJALA Masanja na video hiyo ulivyoitazama ya KAJALA Masanja wakiwa pale kwa Martin Kadinda. Hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo. Lakini utatisha sana wewe unyama mwingi ambaye utasubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo ukigusa mara moja tu utakuwa umejihakikishia kupata notification pindi tutapokuwa hewani. Asante.